Watazamaji wa channel hii ya Jibambe TV dawa za asili, basi leo nimerudi kwa somo jengine. Ni muda mwingi sijawatumia video, lakini leo nimekuja na somo ambalo ni muhimu na ni la kuzingatia sana. Naomba ndugu zangu watazamaji wangu wa channel hii ya Jibambe TV Kenya, kama ni mgeni katika channel hii na kuomba ujiunge na channel hii ya Jibambe Tiba Asilia, basi utapata kujifunza mambo mengi katika tiba za kiasili. Leo mbele yenu ya skrini niko na mti huu ambao unaitwa mkunde pori. Mkunde pori uko na majina mengi. Huu mkunde pori uko na majina tu mengi, inategemea na jina la kwenu na vile mnavyoliita. Unaitwa mkunde pori ama msalafu ama mnuka uvundo. Yako tu majina mengi, kwa lile ambalo kwamba utakuwa unalijua pia ni vyema. Angalia maua yake haya, maua yake, mti wenyewe ndio huo, mti wa mkunde pori. Basi huu ukipata mkunde pori kama hivi, nataka uchune majani yake ya mti huu wa mkunde pori, utachanganya na kivumbasi ama kivumbani. Basi dawa hii ukishapata majani haya ya mti wa mkunde pori ukichanganya na kivumbasi, utaenda utachuna majani haya ya kutosha saizi ya viganja viwili, na majani ya kivumbasi pia utachukua kama vivumbasi viwili vile ung'oe. Unajua kivumbasi unaweza ukang'oa ukapata yale majani ni mengi tu, unaweza ukang'oa ama pia unaweza ukachuna majani ya kutosha. Basi kwa wale ambao kwamba labda watoto wanawewezeka usiku ama watoto hawana amani, watoto wanalia mara kwa mara, basi utapata majani haya ya mkunde pori na majani ya kivumbasi utaongezea na chumvi ya mawe. Basi ukishafanya hivyo, utaenda hadi nyumbani, utakoroga dawa hiyo katika kibeseni, basi utamuosha mtoto huyo, utamuosha kwa siku 3, utamuosha kwa siku 3 mtoto huyo ambaye kwamba analia hana amani. Vile vile mkunde pori huo huo, kama kuna mtu ana tumbo ambalo kwamba linamsumbua mara kwa mara, basi atachuma mizizi ya mkunde pori. Unaona mkunde pori, lakini kama tumbo linakusumbua, basi wewe una tumbo la ngiri, una tumbo ambalo kwamba linakusumbua, tumia mizizi ya mkunde pori. Ng'oa mizizi ya kutosha, enda uoshe, chemsha, kunywa kwa muda wa siku 7 ama wiki moja, basi utakuwa umejitibu tumbo linalokusumbua mara kwa mara, ima ni tumbo la mshipa ama ni tumbo la ngiri. Basi ukishatumia kwa wiki moja utakuwa unakunywa glasi asubuhi, mchana na jioni, muda wa siku 7. Vile vile nimekwambia kwa watoto ambao kwamba wanawewezeka ama wanalia mara kwa mara, utatumia majani ya huu mti wa mkunde pori na majani ya kivumbasi, na pia utaongezea na chumvi ya mawe. Basi utakapofanya hivyo, utamuosha mtoto wako kwa muda wa siku 3. Utakuwa unamuosha asubuhi na jioni siku ya kwanza, siku ya pili utamuosha asubuhi na jioni, na siku ya tatu pia utamuosha asubuhi na jioni. Halafu hayo maji utaenda ukayamwage mahali ambapo ni kwenye jaa, mahali ambapo kunatupwa matakataka, utaenda uyamwage hayo maji kwa muda wowote, asubuhi iwe ni mchana, mradi tu uende ukamwage mahali ambapo ni jalalani ama jaani. Basi ukishafanya hivyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mtoto atakuwa ni mwenye kutulia, atakuwa ni mwenye kurudi sawa. Hata mbali na mtoto, Hata wewe mtu mzima pia ukiona hali zako haziendi vizuri, uko na dalili mbaya, basi tumia maji kama hayo niliyokuelekeza kuogea. Kama labda kuna mambo mabaya yamekupitia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa ni mwenye kusaidika. Sina mengi, na waomba muzidi kusubscribe channel hii na muzidi kushare na wengine, na pia comment kama kuna jambo unataka niliongelee, kama kuna tiba unataka niongelee, basi usisite kunyamaza, ongea, andika comment hapo na nitasoma comment zako. Basi tutazidi kusonga mbele na tutasaidiana kwa njia moja ama nyingine. Nawapenda sana, na wale ambao kwamba ni wageni, basi kama umeona channel hii ya Jibambe TV tiba za kiasili, basi nakuomba subscribe, share na like pia. Nawaomba ndugu zangu, watu wangu, mushare hii channel, mulike, ndio wengine pia wapate kuona channel hii, na tuwe wengi ili tufunzane katika tiba za kiasilia, kwa sababu tiba za kiasilia ni tiba ambazo kwamba ni nzuri na zinasaidia sana. Asanteni, sina mengi, naomba mfuatilie channel hii ya Jibambe TV Kenya. Karibuni, tukutane katika kipindi chengine. Asanteni.